Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wa timu ya management ya Halmashauri ya Wilaya Monduli kwa michango yao. Kwa kuwa tunakumbuka tarehe 9 mwezi wa 3 ilitokea mafuriko katika shule yetu ya msingi Engaruka ambayo ina watoto wa bweni pale, na kulikuwa na uharibifu wa magodoro, vitanda, mashuka pamoja na vifaa vyao vya shule. Kwa hiyo tulikubaliana kama management tutoe mchango kidogo kidogo kwa namna ambavyo Mungu ametujalia ili tuweze kununua mashuka ya kuwasaidia watoto wale. Kwa hiyo management imechanga shilingi 630,000 na tumefanikiwa kununua mashuka 78. Kwa hiyo mashuka haya tunamkabidhi afisa elimu msingi ili aweze kupeleka shuleni na kukabidhi kwa uongozi wa shule kwa ajili ya kupatiwa watoto. Kwa hiyo nawashukuru sana management, Mungu awabariki na pale ambapo mmepunguza akawaongezee. Asanteni sana, na isiwe mwisho, iwe ni mwanzo, na kila wakati tuwe tunashirikiana kwa lile ambalo linatokea katika jamii yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tarehe 9 mwezi wa 3 tulipata mafuriko katika shule ya msingi Engaruka Juu ambayo ni shule ya bweni na kuathiri mabweni mawili yaliyokuwa yakitumiwa na wanafunzi. Mafuriko yale yalitokana na mto ulioko karibu na shule, maji yaliacha njia yakapita shuleni na kufanya uharibifu mkubwa. Ninaomba nichukue nafasi hii kushukuru sana uongozi wa wilaya Monduli pamoja na mkurugenzi wetu mtendaji Bi Happiness Laizer kwa kazi nzuri iliyofanyika. Baada ya kupata taarifa za mafuriko hayo, walifika shuleni Engaruka na kuhakikisha kwamba yale mahitaji ya msingi yanafanyiwa kazi. Naishukuru halmashauri ilitoa jumla ya shilingi milioni 6 zilizotumika kurekebisha mashimo ya choo yaliyokuwa yameharibika, na wadau mbalimbali wameendelea kutushika mkono kuhakikisha kwamba shule inarudi katika hali yake ya kawaida. Tarehe 23 wanafunzi wote wamerudi shuleni mwezi wa 3 na kuendelea na masomo yao. Napenda pia kuchukua fursa hii ya kipekee kuwashukuru sana CMT members. Wamejiorganize baada ya sisi kupata tatizo lile na kutuchangia mashuka yapatayo 78. Huu ni mchango mkubwa sana kwetu kwa sababu tumeona upendo wao na ushirikiano wao hasa katika kipindi hiki kigumu ambacho wanafunzi wa shule hile wamepitia. Kwa hiyo hii michango inayoendelea kutolewa sisi kwetu ni faraja kwa sababu inaenda zaidi kusaidia wale watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu wanaosoma katika shule yetu ya Engaruka. Niwashukuru sana CMT members wameweza kuchanga hiyo shilingi 630,000 kwa ajili ya kusaidia hilo. Kwa sasa shule inaendelea vizuri, huduma ya maji imerejea na vifaa mbalimbali vimerejea. Tuendelee kushikamana kwa upendo kama tulivyoonyesha upendo na umoja katika shule ya Engaruka, basi tuendelee kushikamana katika mambo yote yatakayojitokeza kwa ajili ya ustawi wa jamii yetu.